And killing of the Kasipul MP.
Kwingineko, wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wametoa makataa ya siku 7 kutaka uongozi wa chuo hicho kuleta naibu chansela mpya kuhakikisha kwamba shughuli za masomo zinaongozwa ipasavyo. Wakizungumza ndani ya chuo hicho, wanafunzi hao wamesema kwamba hali ya uongozi unaoendeshwa kwa sasa chuoni humo hauleti shangwe kwa wanafunzi, huku wakitaka serikali kuingilia kati kutafuta suluhu ya kudumu ya mgogoro wa uongozi unaoshuhudiwa katika chuo hicho. Lalama hizi za wanafunzi zinajiri muda mfupi tu baada ya mwenyekiti wa baraza la chuo hicho Amukoa Anangwe kukamatwa na tume ya EACC kwa tuhuma za kuwateua baadhi ya maafisa kinyume cha sheria.
We must have a substantive VC and we must have leadership that is conclusive. That is the only way issues can be addressed. So all those involved, we don't care whether it is council, we do not care whether it is government, we all want the situation to be resolved and resolved as quick as possible. And we are giving them 7 days. And in those 7 days, they must sit down, they must give us a VC, they must also sit down and tell us why the University of Nairobi is going to be a university that is run like a primary school.
Give a substantive VC, a person who is going to work for us. Comrades are really suffering in this particular university. The state of the hostel is in the bad state. Fees is the students are not allowed to sit for the exams without completing fees, and yet we don't have a VC. Comrades power. Power. Comrades Ria.
Ours is to say that we are here for corrective measures. There is no time to waste. We have to galvanize the university. We have students to uphold and an association to bring together.